Rais wa China Xi Jinping anasema kwamba uhusiano uliopo kati ya China na Urusi ndio uhusiano thabiti na bora zaidi duniani kuliko uhusiano wa mataifa mengine. Rais Xi Jinping wa China ameusifu hii leo uhusiano kati ya China na Urusi akisema ndio ulio imara zaidi, uliokomaa na wenye umuhimu wa kimkakati miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni. Xi amesema hayo kwenye mazungumzo na mwenyekiti wa bunge la Urusi Vyacheslav Volodin na kuendelea kuusifia uhusiano huo alioutaja kama chanzo thabiti cha amani ya ulimwengu. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la utangazaji la serikali la China CCTV. Uhusiano kati ya washirika hao wa zamani wa kisoshalisti na wenye historia ndefu umeimarika tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, na China haijawahi kulani uvamizi wa Urusi kama vile walivyolani watu wa Magharibi, na China ikajiweka isiyokuwa ya upande wowote. Lakini China ilisisitiza kwamba inasimama katikati na haiegemei upande wowote. Rais Putin pia anatarajiwa kuzuru China mwishoni mwa wiki hii na atahudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama ya Shanghai CSO katika mji wa Tianjin kuanzia Agosti 31 hadi Septemba mosi, pamoja na maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Atafanya pia mazungumzo na Rais Xi Jinping wa nchini China. Mbali na hayo, habari kutoka mjini Kiev zinasema mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump, Keith Kellogg, alisema siku ya Jumatatu akiwa mjini humo kwamba maafisa wa Marekani wanafanya juhudi kubwa sana za kumaliza vita nchini Ukraine vilivyodumu kwa miaka 3 katikati ya mashaka makubwa ya kupatikana kwa suluhu. Hata hivyo, wanamtafuta Xi Jinping ambaye ana uhusiano wa karibu na Rais Putin ili awe moja kati ya watu ambao wataweza kurahisisha mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Amesema kikubwa kinachohangaikiwa sasa ni kupatikana kwa dhamana ya usalama kwa ajili ya Ukraine ambayo ina hofu huenda ikavamiwa kwa mara nyingine tena na Warusi. Amesema hayo baada ya kushiriki ibada ya kitaifa ya mwaka sambamba na wanasiasa, wafanyabiashara na wanadiplomasia. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo watu wa magharibi wanalitazama sasa ni kuona namna ambavyo rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa na uhusiano wa karibu na rais wa China Xi Jinping, ambaye wanamuona kama kiongozi anayetetea Urusi wakati wote, hasa katika nyakati ambazo rais huyo wa China amekuwa akinunua mafuta kwa wingi pamoja na gesi, kiasi kwamba anatengeneza mazingira ya Urusi kuwa na fedha za kujikimu na kuendesha vita vyake. Kadhalika, kutokana na kile ambacho watu wa magharibi wanaona kwamba ni mpango wa mataifa hayo mawili kuungana kwa pamoja ili hasa katika kupeana mbinu za kijeshi, ambapo mara kwa mara wamekuwa wakishirikiana katika uga wa kijeshi, hasa wanapodai kwamba ni katika kuimarisha ulinzi na usalama wa mataifa yao. Lakini wachambuzi wa mambo wa kijeshi hasa wa magharibi wanaamini kwamba huu ni mpango mwingine wa kuipa mbinu Urusi katika mapambano ambayo yanaendelea na ambayo huenda yangeyahusisha mataifa ya magharibi. News. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein.